He spoke about opportunities to your hustlers, wale wananchi ambao wako chini kabisa, that every time there is employment, wacha hustlers hata wao, kama vile sisi viongozi tunasema freedom is here, hata wao waseme freedom is here. Ikiwa ni employment yoyote, iwe ya polisi, ya jeshi, na mimi nataka niwatangazie nyinyi hustlers wa hapa Baringo na Kenya mzima, hii serikali ni yenu. Nyinyi ndio mliweka in power. Mtu akikuja hapa Baringo anasema for example ati tunataka to recruit jeshi, take charge, mwambie tukubaliane, utuambie unataka askari ngapi, sema tunataka 50, tuko watu 500, aweke sheria straight, watu waambiwe ni yule atakimbia wa kwanza, huyo atachukuliwa. Sio ile mambo hustlers anakimbia karibu kifua inapasuka, alafu akifika mbele sababu yeye hajatoa kitu kidogo anaangushwa na makosa kidogo kidogo. Ati unapata mtu amekimbia ameshinda, anaambiwa fungua mdomo. Unajua hustlers wako na shida vingi. Mwingine meno ilishatoka sababu ya kukula githeri ngumu ambaye haijaiva. Ati anaambiwa ametolewa sababu ya meno. Kwani jeshi wanaenda kuuma Al-Shabaab na meno? Hiyo maneno sisi hatutaki kwa hii serikali. Wacha nikatie hapo kabla nifanye incitement. Unajua Excellency, tulikuwa tumezoea kupiga kelele. Sasa serikali iko kwa mkono wetu, wacha tupunguze maneno. Tunaweza fanya incitement na tuko kwa kanisa. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.